9 kamili mpaka 10 kamili ndani ya Chimbo kila Jumamosi hapa Clouds FM. Chimbo School of Thought. Mahali madini yanachimbuliwa panaitwa machimboni. Hapa ndio kwenye chimbo. Karibu chimboni. Karibu chimboni. Chimbo.
Kila Jumamosi tuungane Clouds FM tuongeze uthamani na maisha yetu yawe thabiti. Kipindi ni Chimbo, madini yamo ndani yake yenye uthamani wa kufungua fahamu zetu. Karibu tuzame ndani yake, tukaupatua utamu wake. Harisi Kapika pamoja na Henry Mwinuka.
Kila siku ya Jumamosi tunakutana hapa kwenye Chimbo School of Thought. Hiki ni kipindi ambacho kinaruka kila Jumamosi kuanzia saa 9 mpaka saa 10 kupitia Clouds FM. Nafahamu utakuwa umewaambia wadau, marafiki kwamba hey, Jumamosi imefika ni ya Chimbo School of Thought. Chimbo na nani na Harris. Kwa hiyo huu ni wakati wake mzuri sana. I'm very much sure kwamba mpaka tunamaliza kipindi hiki mambo yako yatakuwa mazuri zaidi. Kuna vitu vingi ambavyo utakuwa umevipata na tunaendelea vema na inakuwa vizuri zaidi. Sawa? Kwa hiyo ni vizuri pia wakati mwingine sio mbaya kama utakuwa na peni, una karatasi, kuna vitu ambavyo unaweza usivikumbuke baadaye. Kwa hiyo unaviandika, ukishaviandika kila kitu kinakuwa sawa, alafu baadaye tunafurahi zaidi. Mimi naitwa Harris Kapiga. Asante sana kwa sababu umechagua Chimbo School of Thought kupitia Clouds FM. Sasa hii mambo yangu yamekuwa yako sawa. Siku moja nikawa naongea hivi, napiga story na mtu mmoja akasema kwamba kwa mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya kwa sasa hivi inabidi angalau turudi zaidi kwenye familia, alafu tuangalie familia zinakuwaje. Kuna vingi sana tunaweza tukavizuia ndani ya familia, regardless hao wazazi wamekuwa wapi, wamekuwaje, lakini kwenye habari za wizi, habari za kutokuwa na maadili, habari za kusoma kwa bidii, habari za kumcha Mungu, habari za kupenda vitu tunavyovifanya, habari za kujitambua, vyote vinapatikana kwenye family level. Kwa hiyo we kama mzazi unatusikiliza saizi au unanisikiliza, basi ni vizuri kujua kwamba kuna siku moja historia itakuhukumu. Mungu amekujalia una watoto na walezi. Je, hawa watoto miaka 50, miaka 20, miaka 30 watakuwa kina nani? Kwa hiyo una uwezo wa kuinstall some of the stuff today. Sawa, na kila kitu kikiwa kiko sawa zaidi. Sasa kwenye Chimbo leo niko na nani? Napiga story wapi? Inakuwaje? Na inaruka Chimbo kutoka wapi? Basi nitakwambia muda sio mrefu. Lakini kwa sasa asante na karibu. Mimi ni Harris Kapiga, tuwe sote.
Chimbo School of Thought. Chimbo ni mji mkuu wa dunia.
Ladies and gentlemen, people of the universe, welcome.
Shule isiyo na mipaka kutoka sehemu zote, iwe Bongo, Kampala, Nairobi, Mumbai au New York City. Utaifa ndani ya Chimbo.
Chimbo School of Thought kila Jumamosi hapa Clouds FM. Tuna vyumba vyetu vinne: chumba cha kwanza Utaifa, chumba cha pili Nywila, chumba cha tatu Double M na chumba cha nne ni Chimbo Wrap Up, ambapo itakuwa vizuri sana bana. Leo nimeangukia ofisi moja inaitwa TUCASA, na hii ofisi ya TUCASA nitapiga story hapa na QS Samuel Marwa, yeye ni mwenyekiti wa TUCASA, lakini pia nitaongea na mhandisi anaitwa Baraka Materu, yeye ni katibu mkuu wa TUCASA. TUCASA ni nini? Inafanya nini? Endelea kukaa pamoja na mimi halafu utajua. Jamani, habari za leo?
Nzuri sana.
Tuko salama kabisa.
Salama kabisa.
Nafikiri kabla tujaendelea chote, basi tungejua majina na nasikiaga QS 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 QS, naweza kaisema pia QS ni nini, alafu tukaendelea vizuri sana. Karibu.
Asante sana Bwana Harris.
Yeah.
QS ni kifupi tu cha maneno quantity surveyor.
Hivi quantity surveyor Kiswahili chake ni nini?
Ni mkadiriaji majenzi.
Mkadiriaji majenzi. Okay.
Mkadiriaji majenzi au mhandisi gharama. Wamarekani wanatumia mhandisi gharama.
Okay.
Cost engineer.
Oh, cost engineer.
Lakini kwa sisi ambao tumetokea Commonwealth tunatumia mkadiriaji majenzi.
Okay.
Yeah.
Na jina kamili umeshanitajia, si ndio?
Mimi naitwa Samuel Marwa.
Samuel Marwa. Asante sana. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu mtangazaji Bwana Haris Kapiga.
Yes.
Kwa majina naitwa Mhandisi Baraka Materu na ni katibu mkuu wa Chama cha Umoja wa Makandarasi na Watoa Huduma Shirikishi Tanzania, kwa maana ya kwamba Tanzania United Contractors and Allied Services Association, kwa kifupi tunaita TUCASA.
Okay. Okay. TUCASA.
Asante sana kwa kunikaribisha na ninafurahi kuwa pamoja nawe siku hii ya leo.
Yeah. Kwani mtu akisikia TUCASA tunamaanisha nini?
TUCASA kama alivyosema katibu mkuu ni kifupi cha maneno ya Kiingereza Tanzania United Contractors and Allied Services Association. Kwa hiyo hiki ni chama kinachounganisha makandarasi wa Tanzania pamoja na watu wa huduma shirikishi. Watu wa huduma shirikishi ni pamoja na wanaouza vifaa vya ujenzi, vifaa mbalimbali, na wanaouza au kukodisha mitambo ya ujenzi.
Okay.
Hao ni watu wa huduma shirikishi. Kwa hiyo chama chetu kinawahusu hao watu.
Kwani makandarasi ni kina nani?
Makandarasi ni wajenzi ambao wanajenga kwa niaba.
Okay.
Yaani kama wewe unataka kujenga na hutaki, wewe sio fundi, sasa inabidi utafute mtu ambaye ana utaalamu wa ufundi na akujengee.
Okay.
Huyo mtu sasa ni mkandarasi kwako.
Mkandarasi.
Yeah.
Kwa hiyo mkandarasi ana sio necessary akawa na utaalamu wa kujenga.
Lazima uwe na utaalamu wa kujenga, lakini hapo sasa tunaongelea kampuni hizi, si ndio?
Okay. Yeah.
Kampuni lazima iwe na utaalamu wa kujenga, lakini wenye kampuni si lazima wawe na utaalamu wa kujenga, kwa sababu anaweza kuajiri wataalamu.
Utaalamu wa kujenga. Sio lazima utaalamu wa kujenga. Okay.
Kama ilivyo tu fani zingine. Unaweza kuwa na hospitali, si lazima uwe daktari.
Okay.
Unaweza kuwa na duka, si lazima
Lakini sio unaweza ukawa una chombo cha habari lakini sio mtangazaji, wewe sio mwandishi wa habari.
sio mtangazaji. Sawa kabisa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo.
Okay. Kwa hiyo kumbe ni bonge la fursa ile.
Ni fursa.
Sasa ukichungulia na ukaiona vizuri. Sasa tuko kwenye chombo chetu cha kwanza kwenye CHIMBO School of Thought kinaitwa Taifa. Niambia mkadiriaji majengo, mhandisi na mwenyekiti pamoja na katibu kutoka TUCASA. Where do we project? Tunaona nini?
Nikusahihishe kidogo, sio mkadiri majengo, ni mkadiri majenzi, kwa sababu
Mkadiri majenzi. Nimesema mkadiri majengo. Sorry ni
mkadiri majengo inaishia kwenye majengo, yani buildings, lakini majenzi inajumuisha buildings, inajumuisha mabarabara, madaraja, viwanja vya ndege,
Okay. Majenzi. Oh. Okay. Okay.
SGR and so forth and so forth.
So to be in a very safe side, bwana tuseme QS.
Majenzi, unajua majenzi.
Majenzi nikikumbuka sasa hiyo ndio inaweza kuwa vizuri sana. Sawa, mwenyekiti QS Samuel Marwa pamoja na mhandisi Baraka Materu, kila mtu atajibu anavyoweza kujibu. Kwani ukikaa unaonaje miaka 30, miaka 40, miaka 50 ijayo, unafikiri nini kikifanyika Tanzania tutakuwa na wakandarasi ambao wako very competent, wanaweza kufanya kazi kwa wakati na kila kitu ikawa vizuri na tukapunguza vitu viwili vitatu ambavyo labda vinatusumbua?
Asante sana nakapiga. Actually swali lako limegusa kabisa focus yetu kama TUCASA.
Wow, kama TUCASA. That's great.
Ni kwamba tunataka Tanzania iweje ndani ya miaka 30, 50, 100.
Yeah.
Ukiangalia kwa sasa miradi yote mikubwa inayojengwa hapa nchini inajengwa na wageni. Sasa kujengwa na wageni sio kitu kibaya, kwa sababu kweli wana ujuzi ambao pengine sisi hatuna.
Okay. Hatuna. Tukisema miradi mikubwa hapo kwanza nakaza, tukisema miradi mikubwa na maana SGR, viwanja vya ndege, barabara, majengo marefu, madaraja,
Lakini viwanja vya ndege, mabarabara marefu, hydroelectric power, mabwawa na nini.
mabwawa yale. Yes. Okay, sawa, tuendelee.
Yeah. Sasa hao ni wageni. Kwa kuna wakati fulani kwao nao pengine walikuwa wakijengewa na wageni. Hao wa China, Egyptians na wa Ulaya.
Yeah.
Kuna wakati nao walikuwa wanajengewa na wageni.
Yeah.
Kwa sasa sisi kama TUCASA tunaiona Tanzania kwamba miaka 30 ijayo sisi tu tunaenda kujenga huko.
Yeah.
Yaani makandarasi kutoka Tanzania
Wanakwenda nchi za nje sasa.
hapa kwetu wanaweza kufanya, wakashindana na wageni, wakashinda na wakafanya kazi nzuri au hata kuliko wanavyofanya wageni.
Sawa. Okay.
Hivyo ndivyo tunavyoiona tasnia yetu ya ujenzi kwa Tanzania, na hilo linawezekana.
Okay. Sawa. Okay.
Sasa umeniuliza kwamba tufanye nini.
Yeah.
Sasa Tufanye nini? Ni swali tu rahisi, ni dogo, kama vile ukitaka
Ufanye nini?
mtoto wako awe daktari unamwanzia mahali.
Oa. Okay.
Ukitaka awe mhandisi unamwanzia mahali. Ukitaka awe mwalimu kuna mahali unamwanzia.
Unaanzia mahali. Yeah.
Kwa hiyo tunachotaka ni kwamba sera zetu na sheria zetu zitambue kwamba tunataka tukuze uwezo wa wazawa.
Sawa.
Sasa unapokuza uwezo wa wazawa mwanzoni kutakuwa tuna vitu vidogo vingi, hata vingine sio vidogo, vikubwa kabisa.
Sawa.
Hawezi. Na hilo ni swali gumu kwa sababu unaweza kukuta kwamba taasisi hiyo ya serikali labda ina mandate ya kufanya jambo fulani. Sasa haiwezi kuwa inapeleka hayo mambo kwa majaribio. Lakini lazima pia mfike mahali mkubali kwamba usipofanya majaribio pia hautakaa umpate huyo mtu kwa miaka yote inayokuja.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima pawepo na uamuzi wa kimakusudi. Kwa kimakusudi kabisa kwamba sasa lazima tujenge uwezo wa ndani. Unaona? Hiyo sasa itakufanya usihofu hata kinachoharibika kwa sababu unajua unachokilenga ni kipi. Kama mtoto unataka atembee, anasimama, anaanguka, hukati tamaa mpaka anasimama, mpaka anatembea.
Yeah. Yeah.
Sasa hiyo drive ya kimakusudi hiyo ndio itakayotufikisha huko, kwamba sasa sera zetu na sheria zetu tufikishe huko.
Okay.
Sasa sisi tunachokiona kwa sasa, kwa mfano, serikali yetu imefanya sehemu kubwa kwenye eneo hilo, kwa sababu tunaona sera yetu ina mambo ya local content, kwamba wazawa washirikishwe.
Sawa. Sawa.
Kuna sheria ya manunuzi inaruhusu kazi nyingi zifanywe na sisi. Lakini sasa hilo halitoshi, kwa sababu bado tunahitaji ile tunasema a deliberate move, kwamba iwepo mikakati, mipango ya kuwakuza. Unachagua wachache, unawasogeza, mnasogeza, wanasogezana, wanafika mahali wanaweza. Na watakapoweza utashangaa uchumi wetu utakavyoboom, kwa sababu sasa hata zile fedha zenyewe zitakuwa zinazunguka kwenye uchumi wetu badala ya kwenda kwenye uchumi za watu wengine.
Wengine.
Na hilo si kwa makandarasi tu, lienee hata kwa watu wa huduma shirikishi, wanaotengeneza vifaa vya ujenzi wawe wazawa, wanaosambaza vifaa vya ujenzi wawe wazawa, wanaotengeneza mitambo wawe wazawa, wanaosambaza mitambo na kukodisha mitambo wawe wazawa.
Yeah. Yeah. Wazawa.
Sasa hilo halijawaondoa wageni. Wageni bado sasa watakuja, lakini tunakuwa
Si tuko vizuri.
tuko vizuri, tunashindana kwa hoja.
Sawa.
Lakini sio kwa sababu unamchukua Tyson anaenda kupigana na mimi. Hata nipiga tu nitaanguka.
Huyo ni mwenyekiti anaitwa QS Samuel Marwa kutoka TUCASA. Katibu, pia una jambo la kuongezea katika hilo tunavyoona makandarasi miaka 30, 20, 40 ijayo?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, nafikiri mwenyekiti ameliweka vizuri sana.
Sawa.
Kwa kuwa TUCASA ni taasisi ambayo ina vision, ina mission, ina malengo yake. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa mwenyekiti amejibu vizuri kabisa.
Sawa.
Kwa kiufupi ni kwamba sekta ya ujenzi hapa nchini kwetu bado ni changa. Kwa hiyo bado kuna mahitaji makubwa sana ya ujenzi. Tunahitaji kupanua miundombinu ya nchi. Kwa hiyo hapo baadaye tunaamini kwamba asilimia kubwa ya makandarasi wazawa, labda baada ya miaka 20-30 inayokuja, asilimia kubwa ya makandarasi wazawa watakuwa wanashiriki moja kwa moja kwenye fursa za ujenzi zitakazokuwepo hapa nchini, kuanzia kwenye zile za ukubwa wa wastani mpaka hata kwenye hii miradi mikubwa kama alivyotaja mwenyekiti, ujenzi wa viwanja vya ndege, kuongeza mtandao wa reli hii ya kisasa, kujenga mabwawa makubwa ya umeme.
Yeah. Okay. Sawa. Sawa.
Yote hayo yatakuwa yanafanywa na makandarasi wazawa, kwa kuwa tayari tutakuwa tumeshawajengea uwezo wa kiutaalamu na kifedha pia.
Okay.
Asante sana.
Asante sana. Mwenyekiti, mimi nirudi kwako. Kuna jambo moja ulisema kwamba kati ya vitu ambavyo TUCASA tunatamani kuviona miaka 30, 40 ijayo, 60 ni kwamba kazi nyingi zinafanywa na wazawa, lakini baadaye tunatoka sasa sisi tunakwenda pia kufanya kazi za nje ya nchi. Tangu tumepata uhuru mwenyekiti, leo zaidi ya miaka 60, na nilikuwa nafikiri labda by this time tungekuwa angalau tumeweza kusimama na wakandarasi wangekuwa wanatoka hapa au wanakwenda nje, lakini bado tunaleta watu kuja kutusaidia. Kuna sehemu tulikwama au ndio desturi za maisha?
Mimi nafikiri sio desturi za maisha. Ni kuna mahali tunakwama.
Sawa.
Umesema ambao tutakuwa tumepata uhuru. Wakati tunapata uhuru sisi, Tulikuwa tunalingana na nchi nyingi hata za Asian Tigers, eh?
Yeah.
Hawa tunawaita Asian Tigers, Malaysia, Singapore, South Korea na nini. Tulikuwa tunalingana uchumi na wao walikuwa ni wategemezi. Kwa ni wategemezi kama sisi. Lakini kuna hatua zilichukuliwa za makusudi.
Za makusudi.
Kuna hatua zilichukuliwa za makusudi za kujenga uwezo wa ndani. Leo hii wao wanakuja kufanya kwa. Nilikuwa nasoma kwa mfano, sijui kama muda wako unatosha, lakini nilikuwa nasoma kisa cha Park Hee.
Twende, twende.
Park Hee ni rais wa South Korea aliyeibadilisha South Korea ndani ya miaka 30.
Sawa.
Alichukua nchi, alitoa kwenye vita ya pili ya dunia, alikuja tuseme alipindua na baadaye akaamua kuiendeleza South Korea. Kwa aliita familia zilikuwa zinafanya vizuri. Aliita familia ya Hyundai, familia ya Daewoo, familia ya Samsung na zingine na zingine. Akawapa malengo. Akawaambia nataka industrialize. Akaomba fedha World Bank, wakamwambia nchi yako ni maskini na sio haiwezi kurejesha, tunakushauri uanze na SME, Small and Medium Enterprises, ili uweze kucreate, wachumi ndivyo wanavyosema, uweze kucreate employment la bla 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 bla.
Haiwezi kurejesha.
Akasema no, mimi nataka kuindustrialize. Akasema huwezi. Akasema akaachana na World Bank. Kwa hiyo akatafuta wale kina Hyundai, akawatafutia fedha, akakopa fedha Japan. Na story yake iko, unaweza ukaitafuta ukaipata.
Yes, yes.
Halafu wakawa wanajibu kwake every wiki mbili, wanaenda kutoa umefikia wapi, na yeye alikuwa anafuatilia kwa kila kitu. Na mpaka mwaka 79 wanamuua, alishai transform South Korea, yeah, for 30 years.
Imagine. Paris.
Sasa hiyo ndio tunasema a deliberate move. Alikuwa na deliberate move ya kuchange. Ukisoma story ya Singapore iko hivyo hivyo. Ukisoma story ya Malaysia iko hivyo hivyo.
Iko hivyo hivyo.
Kwa hiyo tunawashauri viongozi wetu wakiamua, maana hapo lazima kiongozi aamue, sio watu, sio sisi.
Yeah, yeah.
Aamue kwamba hapana, tunataka to change and we will change. Inawezekana, it is possible.
Yeah.
Yeah. Nilikuwa namsikia hata Dangote juzi sasa anasema anataka aanze aanzishe viwanda Afrika, alafu ana export vitu kwenda Marekani, kwenda Ulaya.
Sawa.
It is possible akipata support.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri sio kwamba tumekwama wapi tu, bado either tulikuwa hatujafikia muda kufikiri kwamba kuna umuhimu wa kuwa na uwezo sisi ndani. Sasa hilo linawezekana, mimi ninaamini linawezekana kabisa.
Inawezekana.
Yeah.
Basi sawa, nilisafiri siku chache hapo, hamna kitu ambacho kinaniumiza nikiingia kwenye supermarket halafu naona pana Asia, sijui Mexicans, nilikuwa sitamani kitu kingine hivi, Tanzania, oh man, ilikuwa inaniumiza sana. Anyway, hii ni Chimbo School of Thoughts. Asante kama umechagua kuwa pamoja na sisi leo. Napiga story, tunazungumza na QS Samuel Marwa ambaye ni mwenyekiti TUCASA, chama cha makandarasi, pamoja na mhandisi Baraka Materu, yeye ni katibu pia wa TUCASA. Tukisema TUCASA tunamaanisha tu ni chama cha makandarasi. Asante. Nafunga chumba chetu cha kwanza kinachoitwa Utaifa ili nifungue chumba cha pili, Nywila. Mimi ni Harris Kapiga, asante.
Chimbo School of Thoughts. Unahitaji mwanga kidogo tu,
Hang on, hang on. Turn on the lights.
uwe wa kibatari ama kandili, ili uone ramani na kucrack password zote. Nywila ya Chimbo.
Chimbo School of Thoughts kupitia Clouds FM. Mimi ni Harris Kapiga. Kama nilivyokuwa nimekuambia, chumba chetu cha pili sasa tunakifungua, kinaitwa Nywila. Nywila tunaamini kila mtu maishani. Kwa mfano simu yangu hii, ukitaka kujua kila kitu ambacho kiko ndani, lazima kuna namba za kubonyeza pale, passwords. Lakini pia kwenye email, ukitaka kuingia kwenye email lazima una password. Ukitaka kutuma fedha kwenye mtandao wote wa kwenye simu, kwenye mitandao ya kijamii, ukitaka kuingia kwenye akaunti yako lazima kuna mahali utaingia. Hicho ndicho ambacho nasi tunaamini, chochote kilichoanzishwa na mtu yoyote lazima kuna vitu ambavyo vinaendelea mbele zaidi. Kama umejiunga na sisi, nilikwambia mwanzo napiga story na mwenyekiti na katibu kutoka TUCASA. Mwenyekiti ni QS Samuel Marwa na katibu ni mhandisi Baraka Materu. Nianze na mwenyekiti. Mwenyekiti, kwani TUCASA ina muda gani sasa?
TUCASA kama TUCASA ina miaka 2, lakini
Miaka miwili.
Lakini taasisi hii ya kuunganisha makandarasi ni ya muda mrefu, kwa sababu TUCASA ni wazo lililotujia.
Okay.
Mwanzoni tulikuwa na vyama vingi vinavyowakilisha makandarasi. Kwa vilikuwa vingi kwa kweli. Sasa tukakaa mwaka 2022 tukakaa tukasema hapana, hatuwezi kwenda hivi.
Sawa.
Lazima tuwe na chama kimoja ambacho kitatuwakilisha.
Okay.
Hiki chama hiki pia kiwe iwe rahisi hata kwa serikali kuengage unapotaka kuongea na makandarasi.
Sawa.
Kwa vile vyama tuka merge ndio tukaunda TUCASA. Sasa hiyo iliyokuwa merged ndio imeanza 2023 na sasa ina miaka miwili.
23. Miaka miwili. Sasa nachoelewa kwenye chama hakuna mfuko sehemu kusema kwamba kuna mfuko huu hapa kuendesha chama, lakini kwenye chama najua kuna uendeshaji kwa sababu inabidi kuna ofisi, kuna kuandaa 1 2 3 4 5 6 7. Na yeye kama mwenyekiti tuambie, source of income tunapataje kwa ajili ya kuendesha mambo yetu ya kila siku?
Sasa sisi source of income ni wanachama wenyewe ndio source kubwa kwa maana ya viingilio pamoja na ada ya mwaka.
Okay. Sawa. Okay. Okay.
Lakini pia sisi tumeanza kuonyesha njia. Kuna wanachama tunawaita kaka zetu, yani wao ni majiant na wengine wako kwenye biashara kwa mrefu, lakini pia wamekuwa.
Okay. Yaani wako kwenye biashara kwa muda mrefu na michuzi yao iko sawa.
Kwa hiyo tukaongea nao kwamba jamani, nyinyi ni kaka zetu, mie mtabidi mbebe mzigo zaidi kuliko wengine wote.
Na wana moyo hawa.
Wana moyo sana na wana tukawapa mpaka jina ni gold, wanaitwa gold members.
Wana moyo sana.
Kwa
I wish I was one. Eh?
hiyo wale gold members pia nao wao wanachangia kwa kiasi kikubwa kidogo. Lakini pia tuna, kwa mfano kuna taasisi za fedha, tunayo taasisi ya Mwanga Hakika Bank.
Okay.
Mwanga Hakika Bank walijitoa kwa kweli pia kutu support.
So what?
Sasa wao wanatusupport kwa namna ambavyo wanatusaidia baadhi ya financing katika shughuli za mikutano mikubwa, lakini pia wanatoa huduma nafuu kwa wanachama wetu.
Okay.
Kwa hiyo mwanachama wa TUCASA akienda Mwanga, pamoja na kwamba kuna taratibu za kufuata, anapewa attention tofauti.
Ah. Mwanga Bank. Okay.
Sema kwa sababu tuna makubaliano naye, tuna memorandum of understanding kwamba wanachama wetu wapewe preferential treatment.
Okay.
Kwa hiyo hata wanachama wetu ambao wameingia pale wanapata ile preferential treatment. Kwa hiyo tuna watu wengi wanaotusaidia, lakini pia tunapokuwa hata tuna program kwa mfano za mikutano yetu mikubwa, kuna sponsors wengine ambao ni ad hoc ambao tunawaomba kwa ajili ya issue. Huyu Mwanga yetu na tunaye mkataba wa muda mrefu anashughulikia shughuli zetu, lakini kuna wengine ambao wanatusaidia kwa specific issues na hao nao ni wengi. Na kuna ambao wanakuja kuonyesha products zao pia na wao wanatusaidia kwa njia moja au nyingine.
Yeah. Okay.
Yeah, asante.
Na mtu kuwa mwanachama labda anafanyaje?
In fact ilipaswa kila mkandarasi awe mwanachama na ndio hiyo move yetu, lakini kama ilivyo association zingine kuna watu wengine tu wako dormant, lakini wote utafika mahali wote watakuwa wanachama, kwa sababu tunachokifanya sisi hatufanyi kwa ajili ya kampuni zetu, tunafanya kwa ajili ya tasnia nzima.
Sawa.
Tunapo drive, tunapoongea na serikali kwamba ibadilishe sheria fulani inakandamiza makandarasi, sheria ikibadilika ni makandarasi wote wananufaika.
Wote wananufaika. Sawa.
Lakini kwa sisi tunafanya kwa niaba kwa sasa, lakini natakiwa makandarasi wote na wanaona kuna vitu vingi, kwa mfano kama sisi sasa kwa sasa hivi vitu vingi tu vinaonekana ambavyo tayari vimeshafanyika.
Okay. Imeshafanyika. Okay. Katibu, tuna wanachama wangapi sasa TUCASA?
Ndugu mtangazaji, mpaka kufikia jana sasa hivi tuna wanachama 517
Yeah. Kumbe ina maana makandarasi wako wengi sana hapa Tanzania.
ambao hawa ni makandarasi na hizo ni kampuni, kwa sababu mwanachama wa TUCASA ni kampuni inayofanya aidha ukandarasi au hawa watu wa huduma shirikishi.
Okay. Yeah.
Ndio.
Okay. Sasa hapa naomba mniambie siri, mwenyekiti, katibu, naomba mtupe nywila, kwa sababu kuwakutanisha watu 500 alafu tukae tuongee nao lugha moja, tutengeneze mikutano ya kila mwaka, mimi nafahamu sio kazi rahisi. Kwa labda tuambie siri imekuwaje ya kuweza kuwaleta hawa watu kwa pamoja na tukakaa tukazungumza pamoja, vitu gani mtumie hivi tusaidie pia hivyo vitu kwenye level ya nyumbani, kuwa na umoja, kwenye level ya makampuni mengine, kwenye level ya urafiki na vitu kama hivi.
Ukapiga kwanza sisi tulipopewa hii dhamana kama viongozi tulikaa tukasema sasa, unajua mambo, association nguvu yake ni relevance, yani Wewe una relevance gani kwa wanachama wako?
Yeah. Sawa. Yeah.
Kwa hiyo tulikaa tukasota kama unajua kuna ule msemo wanasema ni wa Kiafrika, sijui kama ni kweli, wanasema kama unataka kwenda mbali
Mbali peke yako.
nendeni pamoja.
Nende pamoja.
Yaani kama unataka kwenda kasi au haraka nenda peke yako.
Haraka. Nenda peke yako. Yule wasonga msemo wa Kiafrika, wasio nani kusemaga Dodoma kule, wa Kiafrika.
Ni wa Kiafrika? Yeah. Sasa sisi tukaamua tuchague hii ya kwenda mbali. Na ya kwenda mbali lazima tuende kwa pamoja. Na ili tuende kwa pamoja lazima hao watu waone umuhimu huo.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tukasema vyama vingi ni vya kimkakati. Sasa tukasema sisi hatutaki kuwa vyama vya kimkakati. Tunataka tuwe vyama, vyama vingi ni vya kiharakati. I'm sorry.
Kiharakati, yes. Sio mkakati.
Vyama vingi ni vya kiharakati.
Harakati.
Sisi hatutaki kuwa chama wanaharakati.
Wanaharakati.
Sisi tunataka tuwe wana mkakati. Na mikakati yetu pia ni kuengage wadau wetu. Na mdau wetu mkubwa ni serikali. Sasa kama mdau wako ni mkubwa ni serikali, huwezi tena wewe unakuwa adui wa serikali. Alafu utakuwaje?
Utakuwa unakata tawi ambao umelikalia.
Kwa hiyo tunasaidiana na serikali kuona ni kipi bora. Maana nao interest yao ni wananchi hao hawa ambao sisi ni wananchi wa nchi hii.
Sawa.
Sasa tunawapanua. Kazi yetu kabisa tunafanya tafiti ili kuwapanua kwamba mkifanya hiki kitaleta tofauti.
Sawa.
Kwa mfano, tumefanya tafiti kwamba kwa mfano tukiwa na sheria ya malipo.
Yeah.
Ukiwa na sheria ya malipo, serikali itanufaika na sisi tutanufaika. Kwa sababu gani? Serikali inanufaikaje? Serikali itahakikisha kama sheria inaibana itakuwa inalipa kwa wakati.
Nilipe kwa wakati.
Mfanyabiashara ambaye analipa kwa wakati anaweka bei ya faida tu,
Ili hela ije kwa haraka.
maana anajua atalipa kwa wakati.
Sawa.
Lakini kama hana uhakika, hicho kutokuwa na uhakika ni kina bei, anaweka kwenye bei. Sasa ukilipa kwa wakati, hii bei inayoenda kwenye kutokuwa na uhakika inarudi serikalini, maana serikali haita spend. Nchi ambazo zimefanya hivyo gharama za ujenzi zimeshuka.
Shuka chini.
Kwa hiyo serikali kwa fedha ile ile inafanya kazi kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa inafanya awali. Kwa hiyo serikali inanufaika na hiyo. Lakini sisi kama kampuni ukilipa kwa wakati, ina maana ni wachache sana wataharibu. Wengi wataweza kukamilisha. Kwa sababu kinachofanya hata wanaharibika wanaonekana kwamba hawafai, tatizo kubwa limekuwa ni la malipo.
Malipo.
Kwa hiyo akilipa kwa wakati wengi watafanya vizuri, na ukifanya vizuri unakuwa, ukikua hicho tuko tunachokilenga hicho miaka 30 ijayo kwamba tuwe kitakamilika.
Yeah.
Kwa hiyo tunawaonyesha, tunawapa na mifano ya nchi ambazo zimefanya hivyo na vilipo sasa. Kwa hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo tumeamua kuvifanya kimkakati. Badala ya kupinga, unawafungua na wao waone kwamba kweli hapa ni fursa ambayo tunaweza tukachangia kwa pamoja, tukashirikiana na TUCASA na tukaikamilisha.
Tukaendelea mbele zaidi. Unacha kuongeza hapo katibu?
Kwa kweli mwenyekiti amezungumza vizuri na uliuliza kwamba mmewezaje kuwaleta hawa pamoja, siri ni nini?
Sawa. Pamoja. Siri ni nini?
Ndugu mtangazaji,
Amesema kwamba siri ya kwanza, sisi sio wanaharakati, sisi ni wanamkakati. Kwa hiyo watu wakiona mkakati lazima tu watakuja pamoja kwa sababu wameelewa. Karibu.
Asante. Siri ya pili ni kwamba wanasema umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu.
Yeah.
Chimbuko la TUCASA ni muunganiko wa vyama vya makandarasi vilivyokuwepo hapo awali. Na vyama hivi vingi vilikuwa na changamoto ambazo zilikuwa zinaweza kutatuliwa kwa namna moja tu ya kukaa kwa pamoja na kujadiliana na kuwa na mustakabali, kuwa na sauti moja.
Sawa.
Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana ambalo tumeweza kulifanya ndani ya TUCASA, na baada ya kupata hiyo sauti moja, sasa mambo yetu yameanza kwenda vizuri. Tumeanza kuelewana, zile changamoto ambazo zilikuwa zinatusumbua tumeweza kuzijadili kwa pamoja na kuzitafutia mwarobaini, kuzitafutia mwafaka.
Yeah.
Kama alivyosema mwenyekiti, kwa mfano kwenye changamoto ya ucheleweshaji wa malipo, tulifanya utafiti tukaona kwamba namna ya kuweza kuondoa hii changamoto ni kupendekeza sheria ya malipo itakayosaidia makandarasi kulipwa kwa wakati.
Kutengeneza sera. Hivi imefikia wapi ile? Iko kwenye mchakato.
Hiyo bado iko kwenye mchakato, na tuliwahi kuwa na kongamano moja kubwa sana la TUCASA Day ambalo la kutanisha makandarasi zaidi ya 700. Na mojawapo ya majadiliano tuliokuwa tunafanya kwenye kongamano hilo ni kuwepo kwa hii sheria ya malipo.
Sawa.
Sasa tuliwaita wadau wa serikali na tulimwalika Mheshimiwa Rais Alimtuma mwakilishi. Tulipowakilisha hilo wazo lilipokelewa vizuri na serikali.
Sawa.
Kwa hiyo tumefikia sehemu nzuri, na bado sisi kama TUCASA tutaendelea sasa na ile michakato ya kuhakikisha kwamba utekelezaji huu unaenda kuzaa matunda. Hata kama itachukua muda, lakini tuna mchango mkubwa sana na tumedhamiria kwamba hii itakwenda kuwa ni solution ya ucheleweshaji wa malipo.
Yeah.
Kwa hiyo tunajivunia kwamba kwa kuonyesha umuhimu huo imekuwa sasa ni rahisi sana kuwaleta hawa makandarasi 500 kwa pamoja, na bado tunatumaini huko mbeleni kama alivyosema mwenyekiti kwamba makandarasi waliosajiliwa bado ni wengi.
Kwa pamoja.
Tunatumaini huko mbeleni watajiunga wengi zaidi na TUCASA itazidi kuwa na nguvu kubwa zaidi.
Okay. Mwenyekiti, tulisema pale mwanzo kwamba TUCASA source of income ya kwetu mara nyingi tunategemea michango kutoka kwa wadau na tuna partners wachache ambao wanatusaidia kwenu. Changamoto ya ucheleweshwaji wa wanachama kulipa michango, kwa sababu najua kuna annual fees. Unajua sasa na unajua tatizo inaweza kali limeanza juu sana pia. Kama sisi pia tunaweza tukafanya kazi tukacheleweshwa kulipa hela na sisi pia kama wanachama tunachelewa kulipa michango ya kudonate. How do you handle this, chairman?
Hilo kwa kweli ni changamoto kama ulivyosema Bwana Harris, kwamba japokuwa wanajitahidi sana kulipa, lakini bado kuna defaulters.
Yeah.
Na wengi utasikia bwana sijalipwa, sijalipwa, na kweli unapoona labda kweli hawajalipwa, mnakuwa hamna ile drive kubwa.
Jaribu. Yeah. Okay.
Lakini kwa sababu wanaona hii relevance ya kuwepo na sauti moja, kwa kweli wengi wanajitahidi.
Jitahidi. Okay. Wanalipa shilingi ngapi hivi kwa mwaka? Kama inaweza ikaongeleka, usije ni siri za kambi.
Kwanza zinatofautiana kwa kulingana na daraja la kampuni.
Daraja la mtu aliyopo. Sawa.
Kwa hiyo wale wenye daraja kubwa wanalipa zaidi kidogo, wenye daraja la kati wanalipa kati, na wala chini wanalipa. Kwa sababu unajua sisi tuna makandarasi wa mpaka wa nguvu kazi inaitwa labor based contractors, ni wanachama wetu.
Okay.
Kwa Kiswahili tunaita nguvu, yani wale ambao hawana mitambo wanafanya kazi kwa kutumia watu.
Nguvu kazi.
Okay.
Na kwa hiyo sasa sisi tulichofanya, tulifanya mahusiano na chuo kikuu cha Mbeya. Wana utaalamu wa kuwafundisha namna ya kufanya, namna ya kukarabati barabara kwa kutumia vifaa vya bila mitambo mikubwa,
Okay. Bila mitambo makubwa yani. Kwa maana kuna chepeo, mifagio.
mchepeo, mfagio,
Na hao ni wanachama pia wanaingia kweli.
hata kuripea lami kidogo kwa kuchemsha na pipa lami.
Wow.
Kwa hiyo wanapewa ile technology na wengi hizo training hizo wanahudhuria wengi kabisa, na wengi ni wanawake na watoto.
Yeah. Wengi sana. Wow.
Kwa hiyo pia tukaona kwamba hii inachangia haya makundi maalum. Kwa hiyo sisi kama TUCASA pia tunayo hiyo program ya kuchangia makundi maalum, kwa sababu ukiangalia ambao wanahudhuria pale kwa kawaida asilimia karibu 80 hata zaidi ni wanawake na vijana wanaokuja kujifunza ile.
Okay.
Kwa hiyo hao nao ni wanachama wetu na tunafanya programu mbalimbali. Na tumekuwa pia tukishirikiana na tuna makubaliano na TANROADS pamoja na TARURA, na baadaye tutafanya kwa taasisi zingine waone namna ambavyo wataendelea kutupatia preference hawa watu wetu nao waweze kufanya kazi ili baadaye waweze kukua na baadaye wafanye kazi kubwa.
Okay. Fanya kazi pamoja.
Yeah.
Okay, asante sana. Ili sasa kuwaweka pamoja hawa wanachama, nimesikia kwamba huwa mna vitu kama TUCASA Day, mna mikutano. Nini hasa kama kinafanyika kwenye haya matukio makubwa mawili? TUCASA Day au mkutano kwa ajili ya wanachama wote?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli TUCASA imefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuitisha au kuanzisha makongamano na kuwaleta pamoja wadau kutoka sekta binafsi, serikalini na makandarasi wenyewe kushiriki kwenye makongamano haya.
Okay. Yeah.
Mpaka sasa hivi tuna kongamano kubwa kabisa ambalo tunaliita ni TUCASA Day. Hili huwa tunalifanya kila mwaka na ni shughuli ya kitaifa kwa sababu linahusisha makandarasi kutoka sehemu mbalimbali, wanachama na sio wanachama, wadau wa serikali, wadau kutoka sekta binafsi kushiriki kwenye kongamano hili.
Okay. Wow. Ambaye ni wanachama na sio wanachama. Good.
Tumekuwa tukipata washiriki wengi zaidi ya 700, Lakini pia na wadau kutoka nje ya nchi pia kama Uganda, Malaysia, tuna marafiki zetu kutoka Netherlands wanashiriki kwenye kongamano hili.
Okay. Nje ya nchi kama Uganda. Okay. Wow.
Na hili limeleta impact kubwa sana kwa makandarasi ambao ni wanachama wetu, lakini pia na serikali kwa ujumla wake. Kwenye makongamano haya tunakuwaga na majadiliano kuhusiana na changamoto ambazo zinawakabili makandarasi, lakini pia mapendekezo ya nini kifanyike, lakini pia kunakuwa kuna fursa za networking kati ya makandarasi.
Na namna za kuzitatua.
Sisi tunasema kwamba tunataka tuwajengee uwezo makandarasi. Kwa hiyo kule tunakuwa tuna hizo opportunity za kuwaleta makandarasi kukutana na fursa za kibiashara, na yamekuwa ni mafanikio makubwa sana ndani ya chama chetu.
Okay.
Lakini pia ukiachana na tukio hilo la TUCASA Day, chama chetu sisi tunakiendesha kwa kufuata ile misingi ya uwazi na ushirikishwaji wa wanachama wetu.
Sawa.
Kwa hiyo tunakuwa na ile mikutano ya mwaka ambayo tunaita ni annual general meeting, ambapo huwa tunakutana wale wanachama wa TUCASA, tunajadiliana sasa kwamba ndani ya mwaka huu tumepiga hatua kiasi gani, changamoto gani tumekutana nazo, tunaweka na mikakati ya kutekeleza kwenye mwaka unaofuata, na kunakuwa na fursa sawa ya wanachama kujadili na kushiriki kwenye mjadala yote inayoendelea kwenye mikutano kama hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kweli tunajivunia sana kwa sababu hiyo imetuletea sasa, imeongeza mvuto zaidi kwa wanachama na kuendelea kujenga relevance kubwa sana.
Mikutano sasa vipi? Na mkutano mnafanya, mkutano upo pia?
Mkutano upo.
Unajua unafanyika kila mwaka au mkutano unafanyika kila baada ya muda gani?
Hii na yenyewe pia tunafanya kila mwaka, na huu tunaokwenda kufanya mwaka huu ni mkutano wa tatu.
Okay. Okay.
Hii ni third annual general meeting.
Na huu mkutano unakuja wanachama tu sasa, sio makandarasi wote.
Ya huu mara nyingi ni kwa ajili ya wanachama kwa sababu tunakwenda kujadili yale mambo mazito ya ndani.
Chama kama
Of course kuna mambo mengi, mojawapo ya ajenda tunazokwenda kujadili ni hata mwenendo wa kifedha, mikakati ya kuongeza fedha kwenye chama, lakini pia na ile mikakati ya kuweza kufikia yale malengo ambayo tumeyaweka sisi kama TUCASA.
yeah. Okay. That's great.
Kwa hiyo unakuwa ni maalum kwa ajili ya wanachama wale wa ndani.
Wa mwaka huu mkutano unafanyika lini? Unafanyika wapi?
Ndugu mtangazaji, kwa mwaka huu mkutano wetu tumeupanga kufanya tarehe 20 ya mwezi Novemba.
20 mwezi au mwezi Novemba. Okay.
Na imependekezwa kwamba ufanyikie hapa jijini Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Tutakuwa kwenye ukumbi ule wa chuo kikuu wa University of Dar es Salaam Library, na utakuwa na siku moja.
Okay. Yeah. Siku moja. Na wanachama wanalipia tena kwenye mkutano au wanakuja tu? Au kuna some fee wanatakiwa walipe?
Kwa sababu tunategemea kama mwenyekiti alivyosema kwamba kunakuwa na usuasuaji wa ulipaji wa zile ada za wanachama. Kwa hiyo kuna mapendekezo kwamba tuliyapata kutoka kwa wanachama wetu kwamba watachangia kiasi kidogo kwa ajili ya zile gharama za kuendesha ule mkutano wetu.
Yeah. Okay. Una cha kuongeza hapo mwenyekiti kabla tujaendelea?
Labda kuongeza hapo ni katibu mkuu ameeleza vizuri yote, ila pia sisi kwenye mkutano huo wanachama wanapata fursa ya kuwapigia kura ya tunaita vote of confidence.
Yeah. Okay.
Kama bado wana confidence na uongozi uliopo.
Ah, so you do it every year? Unafanya kila mwaka.
Kila mwaka.
Kwa hiyo wakisema hatuna imani na mwenyekiti, wanatuachia kiti chetu.
Kwa hiyo kama hatuna imani na mwenyekiti wanaenda. Kwa hiyo hiyo nayo inakipa chama legitimacy kwamba viongozi wakae tu.
Yeah. Yeah.
Kama haudeliver basi wanakuwa na fursa ya kupata mwingine ambaye anaweza kuwafikisha wanakokwenda.
Tupishe. Okay. Waambie basi wanachama kitu hapo.
Kwa hiyo mimi
Wewe ndo unasikiliza Clouds sasa yes.
sawa kabisa, napenda kuwakumbusha wanachama wetu kwamba mkutano huo kama alivyosema katibu mkuu tarehe 20 mwezi Novemba. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi awepo, maana hapa ndio tunapotoa sasa taarifa ya mwenyekiti ya maendeleo ya chama ambayo itaeleza tumefanya nini kwa mwaka uliopita na tunapanga kufanya nini kwa mwaka unaokuja.
Okay. Okay.
Lakini pia ndio tunapopata fursa ya kupitia taarifa ya fedha ya chama ambayo inatolewa na mhazini wa chama kuonyesha fedha zilizoingia ni kiasi gani, zimetumikaje.
Oh, okay. Tutumike kiaje? Sawa.
Kwa hiyo ni mkutano muhimu sana ili watu waweze kujua fedha iliyotoka imetumikaje.
Okay.
Lakini pia ndio hapo ambapo pia tunampendekeza na kumpitisha mkaguzi mkuu wa nje Sababu sisi mahesabu yetu yanakaguliwa na mkaguzi mkuu wa nchi. Kwa hiyo wanachama wanamchagua katika mkutano huo.
Wow. Asante sana kwa sababu umekuwa pamoja na sisi kuendelea katika Chimbo School of Thoughts. Nafunga chumba chetu cha ngapi? Cha kwanza ilikuwa taifa, cha pili nywila. Chumba chetu cha nywila, nafunga hicho chumba ili niweze kuingia kwenye chumba cha Double Many Harris Kapiga. Endelea kuwa pamoja na sisi kwenye Chimbo School of Thoughts kupitia Clouds FM. Thank you so much.
Chimbo School of Thoughts. Tuna nguvu na stamina ya kutembea kufika mbali, ila ndani ya chimbo utaratibu ni ule ule.
Yes, it's true.
Tunamfuata ajuaye njia. Double M, Double M, the mastermind.
Mimi bado niko fresh na kama nilivyokuambia mwanzo, na huenda labda umetukuta hapa katikati na haujajua exactly ni nini. Bana, hii ni Chimbo School of Thoughts kupitia Clouds FM kila Jumamosi kuanzia saa 9 mpaka saa 10, na hapa naongea na watu wazito sana. Natamani ningekuwa nawaona kutoka Chama cha Makandarasi Tanzania. Naongea na mwenyekiti QS Samuel Marwa na katibu mkuu mhandisi Baraka Materu. Tunapiga tu story kwa ajili ya kuendelea kujua TUCASA makandarasi inakuwaje. Labda nikudokeze kitu kimoja kabla sijaendelea nao. Unajua tukisema makandarasi wakati mwingine huwa hatuelewi sana. Unaweza labda huelewi sana, unaweza kuwa unaelewa sana. Think like this. Hivi ukichaji simu yako nyumbani, unafikiri aliyefanya wiring ni nani? Thank you. Kwenye nyumba unayolala, hiyo tiles zilizowekwa na aliyepiga bati na hiyo nyumba nani? Huo mchoro wa nyumba unafikiri nani? Hiyo kama vile haitoshi. Ukikaa kwenye basi, unatoka zako Mapinga, unaenda zako Mwenge, unafikiri ile barabara ile, na hapo katikati unaweza kuona kuna hii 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 hivyo. Mwendo kasi ile ukipita ukitembea, unajua ni nani amefanya vile. Sijui kama unanielewa. Sasa kwa maana hiyo huwezi ukatofautisha makandarasi na maisha ya kila siku. Nimekuleta kwenye mfano mdogo sana wa kuchaji simu. Na bila simu yako na umeme pale ilipo, hiyo ni kazi ya mkandarasi. Barabara ni kazi ya mkandarasi, nyumba ni kazi ya mkandarasi, madaraja tunaonaga tunapiga picha tunakaa, hizo ni kazi ya mkandarasi. Sijui unanielewa. Ukienda airport, ukiangalia mambo yalivyokuwa yamekaa, kuna vitu na ukienda mbele zaidi inakuwa safi, kuja Tanzania inakuwa vizuri. Hizo zote ni kazi za mkandarasi. Kwa hiyo wakati tunasema mkandarasi, natamani una picha hiyo ya kuona kwamba huwezi ukatenganisha na maisha ya kila siku. Sasa tuko kwenye chumba chetu cha WM, mwenyekiti QS Samuel Marwa pamoja na ndugu yangu hapa katibu mkuu. Kwenye mastermind, nini wapi tuliona kama mfano au kitu gani ambacho kiliprovoke sisi kutengeneza umoja wa makandarasi, aidha tulimwona mtu au kwenye hali za maisha na vitu kama hivyo? Karibu chairman.
Asante sana ndugu Harris. Hilo inaweza kuwa swali gumu kwa kidogo, lakini
Yeah.
hebu katika tulifikiria hivi, sisi mimi nimekulia katika familia ya wafugaji.
Wafugaji. Lazima itakuwa Msoma huko.
Sisi kwetu ukiamka usiku ukakuta mfugo haipo kwenye zizi, unajua umeshaibiwa.
Kabisa.
Sasa mifugo imeibiwa, lakini hiyo sauti itasikika kwa majirani zako. Lakini jirani akisikia naye akatoa sauti, inasikika, baadaye inasikika kijiji kizima.
Piga sauti.
Sasa unagundua kwamba mahitaji ya maisha yanakulazimisha mshirikiane na wengine. Yaani lazima muwe na sauti.
That's powerful.
Ili sauti iwepo lazima muwe wengi.
Yeah.
Huwezi kuwa peke yako.
Peke yako. Sauti haifiki mbali.
Unasema sijalipwa. Then inaishia hapo.
Yeah.
Lakini mkisema wote Tanzania hatujalipwa,
Huyu anasema sijalipwa, sijalipwa. Alafu mkisema kwa moja hatujalipwa, inaenda.
ni tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo drive ya kuwa pamoja ili sauti yenu iweze kusikika ni ya lazima katika maisha.
Okay.
Ndio sababu tumekuwa na hizo tunaita non-organization, non-government organization. Kazi yake hasa kubwa ni hizo, kwamba kusaidia sauti ambazo zisingesikika ziweze kusikika.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya kitu ambacho kimetudrive. Lakini kitu kingine ambacho kinatudrive ni kwamba sasa sauti yenu ikisikika, sasa mnakutana wapi? Sasa lazima mwe na mahali ambapo sasa hao ambao mnaongea nao wafike wapate mahali pa kukutana nao. Kwa hiyo mtahitaji tu muwe na mfumo fulani ambao ndio hii mambo ya association, ili hata kama sasa public sector serikali iweze kuengage.
Sawa.
Kwa hiyo lazima muwe na mfumo.
Okay.
Lakini lingine, mtu mmoja, kidole kimoja si kwa hiyo lazima pia muwe na consortium ya watu ili iwawezeshe kuwaza vitu gani mnaweza kufanya maendeleo.
Akivunji chawa.
Kwa mfano tumesikia hapo kwamba tunafanya capacity building kwa wanachama wetu, tunawafundisha nani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lazima muwe na watu kwa pamoja ili muweze kushirikiana ili muweze kufanya vitu kama hivi.
Okay.
Kwa hiyo drive kubwa ni hiyo kwamba ni situational, ni situation ina drive kwamba lazima muweze kuassociate ili muweze kusukuma kwa pamoja na kwa umoja.
Okay. Kwa umoja. Basi sawa, kwa hiyo mastermind wa TUCASA ni hali ya maisha na mwenendo mzima wa jinsi walivyokuwa wanafanya kwenye utendaji wa shughuli zao kila siku, ndio imesimama kama vile mtu wa kwamba sasa natakiwa chukue hatua uweze kuanzisha hiki na ufanye hivi na uendelee vizuri zaidi. Katibu, na jambo lolote la kuongeza kwenye hicho alichokuwa amesema mwenyekiti?
Pengine labda ni kidogo kwa uchache.
Yeah. Sawa.
Kabla ya kuwepo kwa TUCASA kulikuwa na vyama vingi vya makandarasi, zaidi ya vyama 4.
Okay.
Sasa ukiangalia biashara tunayofanya ukandarasi ni ya aina moja, sheria zinazotuongoza ni moja, wateja wetu ni wale wale.
Moja.
Kwa hiyo kulikuwa hakuna haja ya kila mmoja kusimama kivyake. Huyu anasema ni chama cha makandarasi wa barabara, wengine wanasema ni chama cha makandarasi wazalendo.
Sawa. Wa umeme.
Sasa ile ilikuwa ina dilute hata ile bargaining power ya kwetu tulikuwa nayo.
Sawa.
Kwa hiyo kutokana na changamoto hiyo tukaona sasa ni muda mwafaka wa kuwa na chombo kimoja kwa ajili ya kuweza ku streamline, kwa ajili ya kuweza kukaa pamoja kwa urahisi na kuweza kujadiliana yale mambo ambayo yanaweza kaleta manufaa kwa wote.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo tulifanikiwa na vile vyama vilivyokuwepo hapo awali tukakubaliana kwamba vyenyewe sasa vitasimamisha shughuli zao ili sasa tuwe wamoja.
Hii tuwe wamoja. Okay.
Kwa hiyo hilo tulifanikiwa na limetusaidia sana katika kupata hii sauti moja ya TUCASA.
Kumbe cha kujifunza mdau wa Chimbo School of Thought kwamba wakati mwingine hali ya maisha, wakati mwingine mazingira, wakati mwingine vitu ambavyo tunavipitia huwa vinageuka kuwa walimu au kuwa role model wetu kuviangalia, alafu na kuleta mabadiliko chanya kwenye kila kitu ambacho tunakifanya. Nafunga chumba changu cha Double M kupitia Chimbo School of Thoughts ili niweze kufungua chumba cha mwisho ambacho kinaitwa Chimbo Wrap Up. Mimi ni Harris Kapiga, lakini tu niko na QS Samuel Marwa pamoja na Mhandisi Baraka Materu. Hawa wote wanatoka chama cha makandarasi Tanzania kinachoitwa TUCASA, kilicholeta makandarasi wote kwa pamoja ili wana sauti moja kwa ajili ya kubadilishana uzoefu, ku discuss au kujadili changamoto, lakini pia na kuleta suluhisho kwenye mambo kadha kadha ili maisha mengine yaweze kuendelea mbele. Asante sana, tuwe pamoja, karibu.
Chimbo School of Thought. Umechimbua madini katika utaifa, Double L, Double L, Nywila, na sasa ni wrap up ya chimbo.
Chumba chetu cha mwisho kinaitwa Chimbo Wrap Up. Chimbo Wrap Up ina maana hapa ndipo ambapo tunafunga mlango na kutoka moja kwa moja. Lakini tu kizuri ni kujua kwamba leo nazungumza, unapiga story na mwenyekiti wa TUCASA, anaitwa QS Samuel Marwa, na mhandisi pia mhandisi Baraka Materu, yeye pia ni katibu mkuu wa TUCASA. Kwenye hichi chumba chetu cha mwisho ndio mwenyekiti, unakumbuka nini kwenye taaluma tangu umeanza? Hujatuambia uko kwa miaka mingapi, it doesn't matter, lakini anyway if you feel like you can, lakini if you don't feel also pia it's okay. Ila nini ambacho umeshawahi kukutana nacho ukaona hichi kimekuwa cha ajabu kidogo, lakini kimekufunza kitu, ili tuweze na sisi tujifunze pia siku ya leo?
Asante sana. Kwenye taaluma sasa na karibia miaka 40 toka
Wow. 40 years?
Umri wa mtu
Toka nimemaliza chuo, lakini na karibu miaka 40.
una uzoefu wa kutosha.
Na kwa kweli kuna vitu vingi vimenitokea vya kumbukumbu, lakini labda nitaje vitu viwili.
Yeah.
Moja,
Yeah.
nikiwa katika vyama hivi vya makandarasi, tuliwahi kusafiri tukaenda Uholanzi, tukakutana na chama cha makandarasi Uholanzi, na wao ilikuwa mwaka 2015, 2015.
Okay. Nakumbuka mwaka gani huo? Sawa.
Wao walikuwa na makandarasi ya association yao, walikuwa na chuo cha kuongeza ujuzi kwa wenye ujuzi,
Ongeza ujuzi kwa wenye ujuzi.
kwenye ujuzi. Yani mafundi wamemaliza, wamesoma na wengine wamesha practice, lakini kuna gaps wao zile gap wanazifill. Inaitwa Skills Sharpening Center.
Wow.
Skills Sharpening Center. Kama una kisu tayari kinakata, lakini unakiongezea makali.
Makali. Unakinoa zaidi.
Unakinoa zaidi. Sasa hili ikani impress. Tulivyorudi hapa kawaza kwa nini tusifanye kitu kama hiki hapa kwetu? Kwa sababu pia ukienda kwenye soko unatafuta mafundi, hata mafundi wa tiles for example. Anakuja anakuambia lete boxi 21.
Imagine.
Unapeleka 21, anajenga anaambia ongeza moja. Unaongeza ongeza moja.
Inakera hiyo.
Alafu tena anakuambia lete nusu. Sasa hana uwezo wa kukwambia, maana hiyo kwamba nenda rudi ni gharama, si ndio?
Mara sana.
Lakini anapiga rangi, unakuta pale chini pamechafuka. Sasa kuchafuka maana ni rangi imedondoka. Kwa hiyo ina maana ile rangi ingeweza kuwa kwenye ukuta ingepunguza gharama.
Punguza gharama.
Kwa kumsharpen ili hizo gharama za waste zipungue sana na zitusaidie. Kwa hiyo tukaamua tukaenda tukazunguka kwenda kwenye vyuo mbalimbali hapa, sitavitaja.
Yes, sawa.
Lakini wengi wakawa wanasema wakawa wanataka tu tunapeleka watu wetu wakawafundishe. Lakini tunasema hawa mmeshawafundisha hapa kwenu, tuko nao kwenye soko, lakini hawatupi hicho tunachokitaka, hiyo quality tunaitaka.
Sawa.
Kwa hiyo aliyetuelewa ilikuwa ni Arusha Technical College.
Okay.
Kwa hiyo akasema hey, it's a great idea. Kwa hiyo tukaanzisha center pale. Walikuwa na jengo bovu pale, wakatupatia ile jengo. Tukalikarabati. Tena kwa gharama kubwa, wakati ule tulilikarabati kwa karibu shilingi milioni 150.
Hey, that's a lot of.
Yes. Tukaomba wale wa Holanzi, marafiki zetu wale, tuje tuanze nao pamoja na walimu wa ATC kwa kule kwa ajili ya kusharpen. Kwa hiyo tukaanza kufundisha pale namna ya kupiga rangi, namna ya kuweka tiles, plaster, mambo ya bomba na nini. Na mafundi tulikuwa tunafanya pale, kwa sababu sasa sisi sio chuo, ni sharpening center. Tulikuwa tunawapa cheti chenye nyota, alikifanya mara moja na nyota moja moja mara nyota mbili. Lakini mafundi wetu wale kwenye soko ni hot cake. Kwa wachache tulifanya kwa wachache. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vilinivutia kwamba kumbe upo uwezekano wa kunoa kisu ambacho tayari kilishanolewa.
Kabisa.
Na kwa hiyo na hiyo nayo bado tunayo tunaifanya. Kitu kingine ni mambo ya teknolojia. Nilikuta pale wanajenga majengo kwa kutumia kitu kinaitwa autoclaved concrete, autoclaved aerated concrete. Hii ni tunaweza kusema kwamba ni ukuta unaotengenezwa kwa kutumia mchanga, chokaa, sementi kidogo na vumbi vumbi la aluminium.
Okay.
Sasa huu ukuta unakuwa precasted, Kiswahili chake sijui, yani mnautengenezea kwenye kiwanda alafu mnaupachika.
No, umeshatengenezwa kabisa baada ya kupachika tu sehemu.
Mnapachika, mnapachika, mnapachika. Kwa hiyo nyumba unaweza ukaijenga toko naanza leo, wiki 6 mtu anahamia.
Okay.
Unajenga nyumba ndani ya wiki 6 mtu anahamia kabisa, imeshakamilika kabisa. Lakini apart kwamba inamalizika haraka, ina advantages zingine. Kwa sababu hii autoclaved aerated concrete kwa ndani ina vinafasi nafasi. Kwa hiyo tunaita ina thermal properties. Kwa hiyo kwa mfano wale watu ambao walio kama sisi kwetu ni joto. Kwa unajua joto kubwa huwa tunalipatia, yani joto kubwa unalolikuta kwa ndani ya nyumba huwa linaingilia kwenye paa. 70% ya joto ndani ya nyumba huwa linaingia kwenye paa na 30% inaingilia kwenye kuta na madirisha. Sasa kule kwenye paa ile autoclave inakuwa ipo kama slab, alafu baadaye paa unapiga juu.
Kwa kwanza inapunguza joto linaloweza kuingia ndani. Kwa hiyo mimi sasa ni mkadiriaji majenzi, kwambia ni mtaalamu wa majenzi. Sasa mimi huwa nisiangalii gharama ya leo. Naangalia hivi gharama kwenye nyumba yangu miaka 50 ijayo nikiileta leo ni shilingi ngapi?
Yeah.
Yaani ukifactor tunaita ukai discount kuja leo.
Yeah.
Ile gharama unayotumia kuhit jengo lako, unayotumia kukulu jengo lako, unayotumia ku maintain ndani ya miaka 50, hivi ukiipiga hesabu ikaja leo ni shilingi ngapi? Unaweza kukuta umejenga kwa gharama kubwa leo, lakini hiyo gharama ni ndogo na unaishi kwa kutumia gharama kidogo kidogo. Kwa hiyo utakuta badala ya kutumia labda AC ya BTU 24,000, unaweza ukatumia BTU 9,000. Kwa hiyo unakuwa umeokoa gharama ya umeme, umeokoa
Sana. Big time.
kwa ujenzi wa namna hiyo. Na kwa kweli mimi sasa, maana hapo niulize binafsi, sio kama TUCASA.
Yes. So kwa sababu ni binafsi.
Nilikuja hapa nikapeleka hiyo proposal kwa taasisi fulani hapo ya serikali, sitaitaja.
Yeah.
Waliipenda, lakini nafikiri kwa ile hofu kwamba hili jengo maana linaonekana kama la boy, maboya, ila maboya litawezekana, lakini bado nina ndoto ya kuhakikisha kwamba na implement ile project hapa Tanzania.
Yeah. Safi. That's great. That's great. Katibu, tuna cha kumalizia hapa?
Ndugu mtangazaji, nafikiri matamanio yangu mimi, labda mimi ningejibu swali lako kwa kueleza matamanio yangu ya kitu ambacho natamani kujifunza kwenye sekta ya ujenzi.
Yes. Sawa. Sawa.
Kwa sasa hivi ujenzi wetu ni wa kawaida. Unaleta material, unaunganisha simenti na kokoto, unapata jengo. Ndani ya miezi miwili mitatu mtu anahamia kama ni nyumba ya kuishi, au ndani ya miaka michache inakamilika kama ni jengo la ghorofa ndefu. Lakini sasa hivi tunashuhudia kwamba kuna mabadiliko makubwa sana ya kiteknolojia.
Okay.
Tunaona kuna AI, artificial intelligence, mambo ya machine learning. Kwa hiyo matamanio yangu makubwa sana ni kuja kuona ni namna gani ambavyo teknolojia hii inakuja kuingia kwenye sekta ya ujenzi. Sasa hivi kuna wenzetu huko nje za nchi wanatumia 3D printer kwa ajili ya kujenga majengo. Imagine unaleta mtambo mmoja kwenye site yako, alafu unaujaza simenti, mchanga, kila kitu, alafu unakuprintia jengo lako. Yaani mnaanza asubuhi kufikia saa 11 jioni mmekamilisha. Kesho yake mnafanya finishing, mnahamia.
Interesting.
Wanaita ni 3D printing technology. Sasa ukiangalia teknolojia namna hiyo, alafu ukija kuiunganisha na matumizi ya artificial intelligence, unaona kwamba hapo baadaye namna ambavyo tunavyofanya ujenzi wetu itakuwa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi kiu yangu kubwa ni kutamani kujifunza kuona kwamba namna gani ambavyo shughuli za ujenzi zitakuwa zinafanyika hapo baadaye.
Safi. Asante sana. Wakati tunamaliza maliza Chimbo School of Thoughts siku hii ya leo, mwenyekiti, ukipewa dakika zako chache, halafu kuna wakandarasi wanayeibukia au wakandarasi ambao wako kwenye game, nini ingekuwa ushauri wako na maneno ya busara kwa uzoefu wako wa miaka 40 kwenye game?
Mimi uzoefu wangu wakandarasi ambao wanaendelea na biashara kwa muda mrefu, kwanza lazima wawe na uadilifu. Uadilifu ni muhimu sana. Watu wengi wanapenda kufanya kazi na mtu ambaye ni mwadilifu, lakini lazima wawekeze kwenye utaalamu. Wakandarasi wengi wanachukulia ukandarasi kama biashara. Biashara ya ukandarasi ni tofauti, lazima uwe na utaalamu. Na utaalamu usiishie tu kwenye kujua kupachika tofali, lakini pia namna ya kusimamia ule mkataba, contract management, na ujue namna una mkataba pale una umanage vipi ili usikuletee hasara. Unafanyaje costing? Kwa sababu kwa mfano mkandarasi mwingine anaambia hili jengo sisi hapa tuna bilioni 2 nijengee, anaona bilioni nitajenga tu. Lakini ukija kuipiga kwenye hesabu unakuta anafika anamaliza bilioni 1.5 ndio yuko 40%, anakimbia.
Hiyo bilioni 2 hazifiki.
Kumbe alifikiri bilioni 2 is a lot of money. Lakini kuna specs hapa ambazo lazima uzimeet. Kwa hiyo hao watu ndio wanakusaidia kufanya uninformed decision, wanakuwa na decision nzuri. Kwa hiyo wale ambao ni wanainukia wapate wataalamu Ambao wataweza kuwa wanashauri, wasifanye tu biashara, lakini pia wana wataalamu kuwashauri kwenye masuala ya usimamizi wa miradi, masuala ya fedha, lakini pia na masuala ya ujenzi wenyewe.
Okay.
Hiyo itakusaidia kwanza kudumu kazini, lakini pia kuendelea. Yeah.
Maneno lote la kuambia watu kujiunga kwenye TUCASA?
Kwa hiyo mimi naomba wakandarasi ambao hamjajiunga katika chama chenu, tafadhali jiungeni ili tuweze na kuwa na sauti moja, ili tuweze kuwa tunazungumzia mambo yetu kwa pamoja na kushirikiana na serikali kujenga nchi yetu. Asante sana.
Okay, asante sana Katibu. Sasa kuna watu natamani pia tujiunge, kuna website tutajie, kama kuna social media accounts watu tu connect huko ili tuweze kukimbia kimbia zetu na TUCASA.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Yeah.
TUCASA sisi ofisi zetu zipo jijini Dar es Salaam, ni makao makuu ya TUCASA. Tuko opposite na Mwenge pale, jengo la Sky City Building.
Okay.
Lakini pia tuna tovuti yetu au website inaitwa www.tucasa.co.tz. Mtu akiingia pale ataona taarifa zote kuhusiana na TUCASA, namna ya kujiunga, matukio yanayoendelea, na pamoja na maandiko yetu mengi ambayo tumekuwa tukiandaa.
TUCASA inaandikwa TUCA.
Ni TUCASA.
Okay.
Hiyo ni TUCASA. Sasa ukienda kwenye mtandao wetu wa Instagram ni TUCASA_TZ.
Instagram account? Okay.
Unatupata kwenye Instagram, lakini pia kwenye Facebook, Twitter na mtandao wetu wa YouTube. Tunapatikana kwa jina hilo la TUCASA_TZ.
Asa. Okay. Na TUCASA yenyewe inaandikwa TUCASA.
Ni TUCASA.
Asante sana.
Asante sana ndugu.
Nashukuru sana. Basi jamani, mimi sina la ziada. Asante kwa, nafahamu kabisa tangu tumeanza pamoja na wewe tulikuwa tunapiga story, kuna vitu vile vitatu ambavyo umenufaika navyo. Sasa huenda pia una ndoto ya kuwa mkandarasi, unatamani pia kufanya vitu hivi kwa uzuri zaidi, kwa ukubwa, unataka pia kizuri, basi tembelea tu kwenye hizo page zao na utaweza kujiuliza, utaweza kuuliza, utaweza kutembelea physical na itakuwa ni vizuri zaidi. Wakati mwingine tena, Mungu akitupa nafasi, tutakutana hapa hapa kwenye Chimbo School of Thought kupitia Clouds FM saa 9 mpaka saa 10 Jumamosi. Kwa niaba ya wote walionisaidia kuunganisha material hivyo kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, mimi naitwa Harris Kapiga. Tukutane tena wakati mwingine. Asante sana.
Chimbo School of Thoughts.